Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, kwa mara nyingine tena tumerudi Coast General hapa, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuwafahamisha ndugu zangu watazamaji wapendwa ya kwamba alhamdulillah, kama tulivyotangulia kuambia katika video iliyotangulia, ni kwa tumeweza kupata kiwango cha ile pesa ambayo tulikuwa tudaiwa kwa ajili ya kijana wetu huyo hapa, na tukaweza kuiclear, lakini la kusikitisha ni kuwa kumbe kila ukiendelea kukaa hapa basi bili huzidi kupanda, kwa sababu kijana wetu huyu aliweza kukaa hapa kuanzia siku alipopewa ruhusa mpaka jana, aliweza kukamilisha siku 16, na leo imeongezeka siku ya 17, na leo imeongezeka siku ya 17. Kwa hivyo afaa pia azilipie hizi siku ambazo ameweza kukaa hapa bila ya matibabu. Ni kweli ilikuwa yeye hachukui matibabu yote, lakini kama anavyosema yeye ni kuwa bado alikuwa kijana wetu huyu akitumia maji hapa, chakula, mavazi, yani nguo, mambo ya kutekesha haya. Manake nakumbuka jela mimi kule jela, manake tulisema kwa manake hapo ingekuwa kama jela, lakini tunaona jela ina afadhali. Kule jela ukikaa huwa hudaiwi, sijui kama wadaiwa. Sasa hapa umekuja ukatibiwa, baada ya kutibiwa ukafungwa jela, sasa hutoki mpaka ulipe. Na baada ya kulipa ambiwa bado wadaiwa zile siku ambazo kwamba wewe umefungwa ni jela pia. Kwa hivyo mimi siwaombi nyinyi watazamaji wetu wapendwa, siwaombi nyinyi mchangie, maanake nitakuwa kama nawachokesha mimi. Na mapendeleo yangu ni kuwa ikiwa kuna watu ambao labda wana sauti, wanajuana na wakuu wa idara ya hospitali kama hii, basi wazungumze na wao, wawaachilie huru. Twawaomba ikiwa atajitokeza mtu aweze kuwalipia hilo deni la kukaa hapa ambapo ni shilingi 35,000, ambapo ni shilingi 37,000, basi sawa. Lakini mimi si mapendeleo yangu hayo, manake naona bado naendelea kuwachokesha ndugu zangu watazamaji wapendwa. Watu wamekwenda mbio, kuna watu walikuwa hawana hata cha kutia mdomoni, lakini wakasema potelea mbali, wacha tusaidie ili mtoto wetu kama huyu atoke hapo hospitalini, kisha leo tumwambie tena atafute tena pesa atoe, itakuwa si haki. Kwa hivyo nawaambia ikiwa kuna watu ambao wana sauti, wanajuana na wakuu wa idara kama hii, basi wazungumze na wao waweze kuwaachilia ili waende majumbani mwao na kujipumzisha.
Twashukuru kwa mlivyotufanyia kutulipia ile pesa, lakini pia hivyo hivyo baadaye haikutimia hizo siku ambazo tumekaa, imebidi tulipie tena, na hiyo pesa ambayo yadaiwa saa hii ni 35, ni 37 ilobakia. Lakini twashukuru kwa ile ya kwanza mliotulipia, lakini na saa hii pia tusaidieni, manake tumechoka, tumechoka. Kitanda hapa tunadaiwa kitanda, twadaiwa kula, twadaiwa kulala, kila kitu sisi twadaiwa. Na sisi twafanya bidii, twatafuta, twapata, tukilipa deni imeongezeka tena. Kwa hivyo twaomba mtusaidieni jamani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.